My people, after kuwatch hiyo CCTV footage ya Albert Ojwang, I'm still in a shock. The last moments. The same people who are supposed to protect us as a nation are the same people who are acting brutal on the citizens. Hmm? Alafu kuna mtu bado anafikiria you can be protected. You can't. You are actually on your own, wewe na Mungu wako. And that's final. Yani mi kitu naweza sema Albert Ojwang died a very painful death. We despite the fact that hiyo CCTV footage imeleak too late, but it's not too late for his justice to be found, because tukiacha tu slide, another person will come and go the same way. Anyway, aluta.
After kuona hiyo CCTV ya Ojwang na kulingana na ripoti yenye polisi walitoa kufuatia kifo ya Ojwang, my friend, no one will ever convince me that policemen are good people. No one will ever convince me that policemen are our friends. No one will ever convince me that policemen are our family members. My friend, jamaa ni wanyama bana. Mtu akishaingia kwa polisi akavaa ile uniform na akabeba bunduki ama ile rungu, my friend, hawa jamaa wanakuanga wanyama vibaya sana. Munaona venye muliona hiyo CCTV footage kweli? My friend, polisi si watu wazuri. Hawa jamaa ni wanyama kabisa. No one should ever befriend a police officer. Na mtu akiwa na baba polisi ama ndugu yake ni polisi, my friend, consider that person not a stranger kabisa. That guy is not even your family member. My friend, hawa jamaa ni wanyama bana. Hawa jamaa ni wanyama vibaya sana.
All right, now the case of the murder of Albert Ojwang has taken a very sharp shift. Listen to this. Now, the person who was tasked with erasing the CCTV footage has now confessed in court. This is breaking news. Now, she has said that she was paid 3,000 Kenya shillings by the OCS of Central Police Station then, who is Samson Talam. But remember, we haven't reached to that point where we know where the explicit orders to kill came from. We are yet to know that, so stay tuned because things are beginning to fall apart.
Hii mambo ya Albert Ojwang ni ngumu. Imagine wewe kama common mwananchi unaweza pelekwa kwa cell, huh? Kwa police station. Alafu within a few minutes ukuwe pronounced dead, huh? Yaani unaingia hapo ukiwa alive, very healthy. Alafu in a few minutes some wakora wanatumwa kwa hiyo cell yako. Nimekumbuka ili kitu George Natembeya alikuwa anasemanga kwamba kwa hizi cells unaweza pelekwa pale, wakubwa wapige simu na uletewe hardcore criminals, Either wakusodomize ama wakuue. Two options. Ukiletewa wale hardcore criminals wanaweza kufanyia kitu mbaya sana, huh? Albert Ojwang, rest in peace, lakini justice lazima ipatikane. Imagine kwa police cells, kwa police station where unafaa upate security, ndio vitu kama hizi zinaweza fanyika. So imagine zenye zimefanyika yenye hatujui kama sisi wananchi, ha? Imagine zenye zimefanyika na we want to know kwamba ni nani alipeana orders kwamba huyu jamaa achukuliwe kwao na afanyiwe kitu kama hiyo. Anyway, Albert Ojwang, rest in peace and justice for Albert Ojwang. Ni mbaya sana, ha? Very
Albert Ojwang alikuwa amepost ni that warranted his arrest. Why was he arrested? Who ordered the arrest? Hayo ndio maswali. Maswali ndio hayo tunafaa kuyauliza because that is where the answers lie. We have hapo ndio starting point. Whoever you're looking for is in those questions. Alafu alikuwa anatolewa all the way from Homa Bay to Nairobi. For what? Alafu you thought CCTV footage would not mkidelete itapatikana. You guys got. CCTV imepatikana and it shows that before they were even deleted, formatted. Zilikuwa formatted. Whichever tapes were there were formatted. Lakini the experts mmepatikana. Mmepatikana. Justice for Albert Ojwang. Lakini hayo maswali, let's go back there. Let's go back there.
Kumbe hii story ya Albert Ojwang huwa inaendeleaga na sijui eh. So inasemekana ati CCTV footage ya pale Central Police Station witness amekuwa forced kudelete after kupewa 3,000. Na hii iende kwa wale watu wanapenda kuinject.
We kama unapenda kuinject, tafuta lawyer mapema. Hawa watu wanaweza kukujia na hakuna kitu utafanya, imagine. Be cautioned. Sasa hiyo si evidence imeenda, hakuna kitu ingine.
Walisema alijigonga kwa ukuta. Sikujua hizo kuta zinatembea. Umecheki hizo CCTV footages ambazo zinapresentiwa pale kwa court? Vile Ojwang from hiyo movement yote mpaka aliyopeleka OC. Kama asha dedi, amepeleka OC asha dedi.
How did Albert Ojwang die? Sasa jana video ya pili, hey, kitu naweza conclude ni Albert Ojwang died a painful death. But it's, ukiangalia hii video, uende nyuma, urudi, rudi nyuma, watch venye unaweza watch as many times as you can. Uta feel the cry and the need for justice. But there are also legal arguments. Is the CC footage evidence enough to help us find the killer or killers of Albert Ojwang? Mi nasema ni enough. Ni enough, hao watu watupatie tu, watujibu tu. Kwanza kuna Rastaman fulani hapo, Rastaman. Rastaman inafaa ongee. Rastaman must talk.
CCTV footage haimaanishi ni full evidence. Ijaonesha nani akibitika. Unasema hiyo movement iko pale ndio full evidence. Bado hatuna full evidence.
So unatry kusema Kafu?
Yes,
mimi sahii naweza toka tu hapa, mi Majimaji, nipite pale palipa OB na niingie ndani ya cell na nitoke tu?
Hapana, hapana, sijamaanisha.
Unamaanisha ina
Nimemaanisha yani, unaona mahabusu hawafungiwi.
Oh, ndani ya
hiyo ndani ya, hawafungiwi pale. Yani kuna ka freedom pale ka uko hapo hivyo. So hiyo movement unasema ati hiyo footage hakuna mahali inaonyesha Ojwang akibitika.
Kuna mahali inaonyesha Rasta akifunika mlango na kitambaa, ile kagap kadogo juu na kitambaa. Alafu kuna mahali inaonyesha Rasta na watu wake wanakuja na mawhips nini nini. Kuna mahali inaonyesha wanatoka hapo kama mmoja wako na blood kwa mkono. So unataka kuniambia mtu anaweza bitika na dedi na karau yuko tu, mwenye ako shift ako tu, hayuko rada?
Maji, inawezekana labda Sansa ametoka, ameenda nje kidogo, ametoka kwa OB, labda ametoka nje kidogo pale, umeona? Juu saa zingine mtu anatoka na simu, hataki kusikika watu akiongea kitu.
So your point is this is not evidence enough.
This is not evidence.
Ebu look at this headline. Insane. Insane, right? All this information has just been coming out all at the same time. Everything the gava has been doing that's underhanded is just coming to light. Watafika 2027 kweli? None of this news is good, and there are just so many receipts that if someone would still trust and believe in the gava, you know, you'd have to look at them funny.
Oh yes, hello guys. Mimi kama kuna kitu imenishtua ni hiyo CCTV footage ya Albert Ojwang, how he was murdered. It was very painful of him. By the way, alipatana na kitu ambayo hakuwa anafaa kupatana nayo. And sometimes I ask, kama wewe ni polisi na mtoto wako afanyiwe hivyo, how would you feel? Ungesikia aje? By the way, Albert Ojwang underwent hell before he met his death. Underwent hell. By the way, it is very sad, very sad. Na wenye walifanya hivyo, by the way, mtakuja kulipa. One of these fine days, mtakuja kulipa. Huwezi ua mtoto wa mtu, then you go away with it. Mtalipa. Bure kabisa.
Fresh CCTV footage recovered by IPOA has reportedly revealed Albert Ojwang's final hour at Nairobi Police Station. The footage allegedly shows officers and unidentified individuals moving in and out of the cell area before what witnesses described as a heavy object was carried. In court, a protected witness also testified that he was paid 3,000 to format the station's CCTV system and erase the footage. The accused have denied the charges and the case is still before the court. This is according to The Star.
Albert Ojwang alikufia ndani ya cell ya police station na OCS wa wapi? Wa Central Police Station akasema hiyo footage ifutwe.
Na ikafutwa ili isijulikane aliuawa na nini. Mnyonge hana haki, lakini kuna siku mnyonge atakuwa na haki katika nchi.
Arrest Eliud Lagat. Justice demands accountability. Justice be our shield and defender. Arrest Eliud Lagat. If these people are that cheap, 3,000 to delete a CCTV footage. Huyu askari kwani ni mshenzi aje? Usome gazeti kila siku wanaiba mabilioni na wewe unakubali 3,000. How stupid can you be? Arrest that old man.
Amkeni, CCTV footage ya Albert Ojwang that had been deleted has been retrieved. For those who don't remember Albert Ojwang, he was a Kenyan blogger, teacher who died in June 2025 after he allegedly defamed a deputy inspector, I don't know, Eliud something. He was a graduate at Pwani University. He was a father of one and he was an only child. He was arrested at his parents' home in Homa Bay. The mother claims that before Albert achukuliwa na makarao, alikuwa amemserve ugali and Albert never got to eat that food. His life was then taken hapa kwa cell akiwa in Nairobi after amearestiwa kutoka kwao. But initially they had said that Albert Ojwang alikufa through self-inflicted injuries. But an independent postmortem showed a very different story. Doctors later said that he had died from assault. Yes. From severe head injuries and neck compression, like ile kama strangulation. Fast forward, this case ilikuja ikakuwa so big here in Kenya. Three police officers were arrested and three civilians. General Eliud Lagat stepped aside from the case because he said that he had nothing to do with the murder. And let me tell you people, you can hide crime all you want, but the innocent blood has a way of leading people back to the truth. Mama Ojwang hata ndio kwa mazishi, I remember she said, she told Albert, "Tafadhali usikubali kulala, usilale ukalala kabisa na hujajitafutia justice." And that is exactly what is happening. IPOA wame release this deleted footage. Mtajificha wapi? So Ruto donated 2 million to Ojwang's dad. Homa Bay government wakasema watajengea familia nyumba, sijui na waeke electricity, and then Ojwang's wife, Albert Ojwang's wife, akalipiwa school fees ya KMTC. I keep wondering why Albert Ojwang's dad alikubali kuchukua hiyo 2 million. Like after everything your son went through. I mean, sawa hamkuwa na evidence then, but you shouldn't have taken that money. Guys, the way I feel after watching that CCTV footage, I don't know. Last moments I can see Albert Ojwang ameletwa na SUV, he's on his phone, and then ndo huyo ameenda cell, amesukumwa cell na wanaume sijui karibu sita. And then some of the men wana confuse inmates, wanaletea inmates uoga ndio wasijue nini inaendelea kwa cell ya Albert Ojwang. People who are responsible for the murder of Albert Ojwang wanatoka mpaka wana fake walking style. Mwanaume mzima unatembea hivi to fake, thinking that you'll never be caught. Kwanza that Rasta guy. And mind you, they said that Albert Ojwang might have died through neck strangulation, like alikuwa strangled. And this Rasta guy ametoka akishika rope, something that looks like a belt or a rope. Kwanza the yellow shirt guy, with blood on his hands. Hata haamini hiyo ni damu iko kwa mikono yake. Haamini. How do you guys sleep at night? How do you guys sleep at night knowing that there's a family that has an empty seat because you took that someone's life? Nyinyi mnaona watu wanafanya maandamano kuhusu Albert Ojwang, mnaona news all over about Albert Ojwang, knowing very well that you are responsible for his death. How do you sleep at night? How do you eat? And you, the Rasta guy is like so happy, hopping around the cells, looking so happy about whatever he has done. Like, what is wrong with you? What is wrong with you? Those men, after being so happy about what they had done, wanatoka tu huko wakifikiria, thinking they'll never be caught. But the truth walked right behind them. The truth was like, "Nyi endeni, anzeni barabara. Nawafuata tu kidogo, mtanipata hapo mbele." The CCTV technician testified. Akasema yes, it's true that he had tampered with the CCTV footage. He had deleted it before it was later recovered, of course. So, I didn't know people were so jovial. People can be so happy about taking someone's life. I didn't know until yesterday when I saw the news. Like, how can you have a human heart and operate like that? How? Watu, It is what we have seen. IPOA, congratulations. You have done a very good job. Now let's put these people behind bars. They are not supposed to be. Hata sijui, and they had the guts to deny the charges. Eh? And the fact that I'm also a mom, the fact that I have a child, I can't even imagine the pain. Kama mtu tu akiweza nipointia mtoto hivi, we, I feel like already triggered. I feel like I can pounce on them. Imagine someone whose child's life has been taken away from them. I feel Albert Ojwang's mom, like, I feel like she has this wound, and that's why she even talked to Albert Ojwang even after his funeral. Akamwambia, "Usilale kijana wangu until you find justice for yourself." Because really, what can she do? What can she do? That's the only thing she can say, because the government, huwezi tegemea government ikutolee hivi ikusaidie, huwezi. Anyway, rest in peace, Albert, and I'm just so happy. I'm so happy that the CCTV footage is out.
Uliua Albert Ojwang ukadhani umejificha, si ndio? Uliua mtoto wa wenyewe, mtoto ambaye amezaliwa peke yake, mtoto ambaye amekuwa tegemeo katika familia. Mama amemtegemea, baba amemtegemea, ukamuua, ukadhani umeondokea, si ndio? IPOA ni nani? Si wamekukamata? Utatii, utaua kwa upanga, utakufa kwa upanga. It's either you choose treason ama kufungwa 250 years. Sumbua watoto wa wenyewe. Yeah. I'm sorry to say, lakini police officers mnatumika vibaya baba, mnatumika vibaya sana. But we tumikaneni tu. Nyinyi tumiweni huwa kabisa, lakini kumbuka hiyo bunduki unaua nayo bro, mazio ndio itakumaliza wewe. I'm telling you the reality before the living God. Hiyo ndio itakumaliza wewe. But sijui kama familia ya Albert Ojwang ilipata justice. But by the way, mkisema mnataka justice, what do you mean? Is it money or justice? Because kama ni justice, ni mtu anastahili arudishwe hai, but kama ni justice nyingine in terms of money. But meanwhile, wacha nisiongee sana, but Peter Kimani uko ndani. IPOA, thank you so much.
Oh yes, hello guys. Mimi kama kuna kitu imenistua ni hiyo CCTV footage ya how Ojwang was murdered. How a slain Ojwang was murdered. How teacher Mwalimu Albert Ojwang was murdered. I am very traumatized. In fact, hiyo video nimeiwatch more than 10 times nikirepeat, nikijiuliza hawa ni watu ambao waliua mtoto wa mtu bila hatia yoyote. Yaani makosa yake ilikuwa tu kuandika tu kwa mtandao peke yake, hakuna kitu, hakutusi mtu, huyo mtu si muuaji, huyo mtu si mwizi. Yaani makosa yake ilikuwa tu kuandika just a small statement, ilicost maisha yake. Albert Ojwang. And you think you who killed Mwalimu Albert Ojwang, you will go unpunished? Wacha nikuambie, even if law cannot punish you because uko pale, Mungu the Almighty, the creator of heaven and earth, one day, one day will judge you and your generations. It doesn't matter how many years it will take. You will pay for it and pay for it dearly. Hata kama sheria ya Kenya iwezi kufunga. Yaani wewe unaitwa ukaue mtu. Hata wale watu wote, wale mapolisi walihusika, wale mavijana, wale wauaji waliitwa, endeni muue Albert Ojwang, mukaua. Mukaua bila makosa, mukaua mtoto wa mtu bila makosa. You will pay for it, even if the law will not catch up with you. Because I know it is possible that Kenyan law cannot catch up with you. Kama uko pale, siku moja utalipa, utakuja kulipa. Nimesikia vibaya sana, na uko hapo na two term zako za ujinga. Uko hapo unasema two term. Tufunguke macho jameni, tufunguke macho. Hey!
Ngojea 2027 mahali
Hey! Tungojee 2027.
Tuone mahali ataenda.
Hey! Jameni, jameni, tunataka kuambiwa nini jameni? Mtoto wa watu alipitia uchungu jameni, aliuawa kinyama, kinyama bila makosa. Ai, mimi nimewatch hiyo CCTV footage. I'm very traumatized. In fact, I'm very traumatized.
Albert Ojwang hakuwa anafaa kupata maneno kitu kama hiyo. Very traumatized, very bad, bure kabisa.
Breaking news Kenyans, ukisikia Kipchumba Murkomen na Douglas Kanja wakisema that usalama Kenya uko sawa, unaweza shangaa huyu Albert Ojwang aliuliwa kule Amerika na maafisa wa polisi ambao si wa Kenya. Unaweza fikiria wenye walimuua.
Wakati Talam alikuwa OCS pale Central Police Station, yeye alijiona ni mtaalamu kwa wale wengine, hadi siku aliyompata Albert Ojwang alijiona ni mtaalamu zaidi kuliko Albert Ojwang. Akaona afanye utaalamu wake kwa Albert Ojwang, akijua kuwa wale wataalamu waliotengeneza CCTV atawazidi utaalamu. Akatafuta wataalamu ili wajaribu kuondoa ule utaalamu uliokuwa kwenye zile CCTV. Hakukumbuka kuwa wale wataalamu ambao amewatafuta ili waondoe ule utaalamu kwenye CCTV walikuwa ni vijana kama Albert Ojwang, na wao pia wakamwonyesha kuwa sisi pia ni mata wale waliotengeneza hizo CCTV.
Hello, wacha niulize swali. Swali ni moja. Kama hii kifo ya Ojwang vile alifanywa hivi. Eh? Unaona vile anapigwa mpaka OCS, sijui Talal, wanaingia. Watatu wanaingia, anasukumwa, anaenda na kama anaanguka chini. Tena Ojwang anatolewa akivurutwa. OCS anaenda mpaka hapo ndani. Na yeye anasema hakuwa. Mara ya kwanza alisema hakuwa. CCTV anatoa mpaka yeye mwenyewe alikuwa hapo, mpaka wanachukua Ojwang wanaweka kwa gari. Mtu alikuwa sawa, wanampiga mpaka akakufa. Na sasa nataka kumwambia watu wetu, Kama saa hii ndio sisi wanasema, oh, Ojwang alikufa kifo ya uchungu, Ojwang aliuawa. Saa hii kila mtu analia. Ndiye wanajua kweli Ojwang aliuawa kifo ya uchungu. Na je, ile siku sasa kama wengine wameshatoka kwa mamlaka, sasa wameshaenda. Because hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri, hakuna siri. Hakuna siri. Kila kitu, hata ile kitu iko chini ya maji, chini ya maji wapi itajulikana. Sasa ile siku wengine wakisaenda nyumbani wametoka kwa mamlaka, sasa watu waone ya Raila Amolo Odinga. Sasa watu waone ya Raila Amolo Odinga ya baba. Itakuwa aje? Itakuwa aje? Because hakuna mtu anajua kifo ya Raila. Na Raila alikufa, Raila yuko kwa hii dunia. Raila yuko kwa hii dunia. Na hakugonjeka. Hiyo ni kitu tunajua, hakugonjeka. Hiyo kitu tunajua na tumenyamaza naye tu. Because saa hii hatuwezi ongea. Na je, kama ya Ojwang, hiyo ni proposal ndio inaleta. Kama ya Ojwang ndiye watu wanalia hivi, je, ya baba Raila Amolo Odinga itakuwaje? Unitolea hapo kwa comment section. Because hatujui. Na mimi najua kabla tutoke kwa hii dunia tutajua. Hata ya Ojwang hatukuwa najua kama itakaa hivi. Hata ya Raila Amolo Odinga tutajua. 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 Hata the reason why alipewa hizo vitu, hata state burial nini, we will know. Kama ya Ojwang inakaa hivi, watu wetu, hii ya baba, hii ya baba itakuwaje? Itakuwaje? Ya baba Raila Amolo Odinga the late, saa hii baba Raila Amolo Odinga the late, itakuwaje? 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 Wengine wanasema wako kwa broad based government. Kuna kabila zingine wako wengi kwa hii broad based government na wamenyamaza. Hata kama wanakula wafanyie watu wao kazi, akina Mudavadi, akina Wetangula, but wamenyamaza. Lakini watu wetu sijui wako watatu hivi, hakuna mahali tunaweza weka kichwa. Ukiamuka asubuhi broad base, akienda kulala wako broad base, wanatu remind wako kwa broad base, na sisi hata hakuna kitu tunapata. Eh? Hakuna kitu tunapata. Lakini mimi nasema kilio iko hapa mbele. Unaona vile leo tuna feel Albert Ojwang, tuna feel na tunasikia uchungu sana. Najua hata mamake alilia je tena jana, hata mamake analia leo. Je, ile siku tutaona ya Raila Amolo Odinga, tutaenda wapi? The day tutajua sisi Raila Amolo Odinga aligonjeka ama hakugonjeka. Orenga anasema kila siku, na hizi vitu Orenga Jimmy anasema the party leader de facto, itafika masaa kweli itakuja kwa mkono yako hivi, na utaona na macho yako, na itakuja kwa memory yako, na utasema I wish I knew. Na ndio tutajua hata kweli hata baba Raila Amolo Odinga alikufa kifo ya uchungu kama hii ya Albert.
This government ya must go has a lot of questions to answer. Aro, mliua Albert Ojwang, mkaua Albert Ojwang, alafu na CCTV vizuri, CCTV footage imeonyesha tu vizuri. Maskari wanne walikuwa wanatoa Albert Ojwang kwa cell after sijui kama wamemuua juu. Mtuambie the main suspect, the main suspect I think kila mtu anamjua for now. Mnajua the main suspect mwenye alikuwa kwa hii in charge, the police mwenye alikuwa in charge hiyo nini? The main suspect I think mnamjua. Eliud Lagat. Saa 7 ya usiku mlikuwa mnatoa Albert Ojwang kwa seli mnapeleka wapi? After mmeshaua mlikuwa mnapeleka wapi? Hebu ona hii video.
Slow motion, please. Let's see. Slow motion. Play. Slow motion. Okay. So, okay.
Kuna damu haiwezi kuuzwa, damu ya Wajaluo na damu ya Waluhya. Majaji wenye walikuwa wamesimamia kesi ya Albert Ojwang ni kama hawakulipwa pesa zao zenye waliagizwa watapewa, eh? Pesa zenye walipromisiwa hawakupewa kwa sababu wamerudisha kesi ikiwa fresh, wamekuja plus na evidence, plus na mtu mwenye alifuta CCTV footage, eh? Mtu mwenye alidelete CCTV footage ametafutwa, ameletwa, eh? Conversation kwa simu venye maandini conversation iliendelea, ameletwa, amekuja kusema kila kitu. Mwenye aliwitness, eh?
Akasema venye CCTV footage ilifutwa before IPOA waipokee ako area. Hawakuwalipa pesa zao zenye waliwa promise, mkifanya hii mfiche hii kesi, tupembeleze baba Albert na 2 million, tupee familia tuwajengee nyumba, tusimamie mazishi ya Albert na nyinyi tutamalizana na nyinyi baadaye. Hawakupewa pesa zenye walipromisiwa. Sasa wameamua kukuja na kesi ikiwa fresh, wameamua kukuja plus na evidence. Mtu mwenye alikuwepo, eh? Mtu mwenye alikuwepo hiyo CCTV footage ikifutwa, ametafutwa, amekuja. Mtu mwenye aliitwa akalipwa 20,000 afute hiyo CCTV footage amesema ukweli, eh? Mbona nyinyi mnajitoleanga kuua watoto wa wenyewe jameni? Mbona mnaua watoto wa wenyewe? Mtu hawezi posti kitu kwa amani. Ndio nawaambianga kuna damu haiwezi kuzwa, damu ya Wajaluo na damu ya Waluhya. Hiyo damu ogopeni kabisa. Damu ya Mjaluo na Mluhya hawezi kuza. Ujifiche wapi? Itakutafuta huyo mkufi atakutafuta yeye mwenyewe. Usidhani wenye amezikwa mambo imeisha. Ati wamemzika sasa tusahau hiyo maneno. Atakutafuta, ataanza kukunyonga hata usiku ukilala. Ogopa damu ya Mluhya na Mjaluo. Usicheze na hiyo damu. Hatari, hiyo ni damu hatari sana. Turus, one time.
DPP Ojwang was murdered inside Central Police. Ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Mauma jana ameambia mahakama na umma kabisa kwamba mwalimu Albert Ojwang kutoka kaunti ya Homa Bay aliuliwa ndani ya seli za polisi na maafisa wa polisi walihusika kulingana na DPP.